Ndo naiacha hivyo hivyo.
Watatuweza hata wakiungana, matusi kututukana, picha zetu kutuchania, CCM baba lao. Sasa naomba niwakumbushe kauli mbili za Mwalimu Nyerere. Kauli ya kwanza alisema kiongozi bora atatokana na Chama cha Mapinduzi. Tunavyokumbuka miaka 21 ya kifo chake, tuikumbuke kauli hiyo na tuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kumwenzi Mwalimu Nyerere. Sasa naomba niwakumbushe kauli mbili za Mwalimu Nyerere. Kauli ya kwanza alisema kiongozi bora atatokana na Chama cha Mapinduzi. Tunavyokumbuka miaka 21 ya kifo chake, tuikumbuke kauli hiyo na tuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili kumwenzi Mwalimu Nyerere. Maneno ya Mwalimu Nyerere alisema wanasiasa hao wanapewa fedha alafu wakawaambia wananchi mambo ya kifedhuli. Na katika uchaguzi huu tumeona kuna baadhi ya wanasiasa wanapewa fedha na watu fulani kutoka nje, wanakuja kutuambia maneno ya shombo. Hiyo ni tabia ya kimalaya malaya. Na tarehe 28 tumkumbuke Mwalimu Nyerere. Wanasiasa wale wenye tabia za kimalaya malaya tukawachinjilie mbali. Waambie mazuri ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinawajali wakulima wa Songea, wakulima wa Ndio maana mwaka juzi bei ya mbolea ilikuwa shilingi 64,000 kwa mfuko. Mwaka huu bei ya mbolea shilingi 46,000. Imeshuka kwa shilingi 18,000. Punguzo hili linatokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wana Lisaboni, wanasongea, tarehe 28 tuna jambo letu. Tarehe 28 tuna jambo letu. Nisemeni siseme? Tunakwenda kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kuchagua Rais Magufuli. Tunakwenda kuchagua Damas Ndumbaro. Tunakwenda kuchagua George Odo. CCM oye! Tunawachagua CCM kwa sababu wametuletea maendeleo. Wametuletea barabara mpya za lami hapa mjini. Wametujengea stendi tatu. Wametujengea uwanja wa ndege. Wametupa elimu bure. Wamekarabati Songea Girls. Wamekarabati Songea Boys. Wamekarabati TTC Matogoro. Wamelipa fidia bonde la mto Luila. Wamelipa fidia uwanja wa ndege. Wametupatia elimu bure. Wametujengea kituo cha afya Ruvuma. CCM oye!
Hawa ndio watu wa kuwapa dhamana, hata kama hawana dhamana benki wanakopesheka. Mnasemaje? Odo mshikaji wenu ana mipango aliyoianza, anataka amalizie. Nyinyi mnasemaje? Ndumbaro alikuwa anatumikia mkataba wa Gama, anataka kusaini kandarasi yake. Nyinyi mnasemaje? Ndugu zangu wana Lisaboni, wenzetu walikuwepo hapa kama wiki moja iliyopita, walikuwepo hapa, waliyasema mengi, Tukana sana, na walipotoka hapa wakapita kufanya fujo kwenye vijiwe. Na waomba wana CCM, tutakapomaliza mkutano wetu mkatutafakari, mkatujadili, na tarehe 28 mtoe maamuzi, nani anafaa kuwa kiongozi wenu, nani awe mwakilishi wenu.